Na leo kwenye The Interview tuko naye Rebecca Gyumi, mwanadada, mwanamama, mwanaharakati ambaye amewapigania sana wasichana wa Tanzania.
Yes.
Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative.
Na ni mwanasheria vile vile, kwa ametambaa nao mule mule. Rebecca, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kuwa hapa.
Hongera kwa kazi yako ya kupigania haki ya wasichana na wanawake kwa ujumla na watoto.
Nashukuru. Asante.
Na hii kazi ni endelevu.
Kwa kweli, na ni kazi yetu wote. Hata nyinyi hapa mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwape pia hongera jamani.
Tunashukuru,
Yeah.
Tunashukuru.
tutaipokea. Na tunashukuru wewe msikilizaji ambao na ndio umetune in sasa hivi, tunashukuru sana. Hii ni Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Tunaongea kuhusiana na, umenirekebisha sasa, ndoa za utotoni sio ndoa tena zile.
Yaani tukitaka kuziita inavyotakiwa. Kwa kweli kuita ndoa ni tunaipa jina zuri.
Ni utumwa.
Ndio.
Ni utumwa, ni sijui tuhitaje vizuri Kiswahili exploitation. Yeah, utumwa ni ubakaji, kwa sababu pia ni kweli ni ubakaji, kwa sababu ukiangalia hata kwa dhana ya sheria zetu huwezi ukawa na mahusiano ya kingono na mtoto chini ya miaka 18.
Kuna mmoja kaandika basi ni ubakaji.
Lakini tutaelezea zaidi kwa nini hii inapata tafsiri tofauti.
Okay, Msichana Initiative inafanya nini?
Ndio. Okay. Msichana Initiative kwanza ni shirika lisilo la kiserikali. Tunafanya kazi ya masuala ya utetezi wa haki za wasichana Tanzania, na tumejikita kwenye kutumia mbinu tatu. Kwanza ni masuala ya uchechemuzi au tunasema advocacy kwa Kiingereza.
Advocacy ni uchechemuzi.
Kiswahili.
I am enlightened. I am schooled today. Nilikuwa sijui hiyo.
Yes,
Uchechemuzi.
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 Okay,
Lakini pia tunafanya masala ya kuchagiza mabadiliko ya sera na sheria, Ambayo ni policy reform.
Kuchagiza.
Hiyo ni approach nyingine tunafanya, lakini nyingine tunafanya masuala ya uwezeshaji kwa wasichana wenyewe, lakini na jamii zinazowazunguka.
Okay.
Tunafanya kazi kwenye mikoa 6 hapa Tanzania, lakini tuna ofisi Dar es Salaam, tuna ofisi Tabora na Dodoma.
Mikoa gani?
Mikoa hiyo 6 sasa.
Yes.
Ukiacha Dar es Salaam, Tabora na Dodoma ambako tuna ofisi, tunafanya kazi pia Arusha, mkoa wa Pwani, pamoja na nimesahau mkoa mmoja. Nafikiri ni 6 hiyo. No, Shinyanga. Na Shinyanga.
Shinyanga.
Yes. Na Shinyanga.
Kwa takwimu ulizonazo ni sehemu zipi ambazo labda ni kinara upande wa mkoa kwa ajili yani ambao kuna hizi kesi kama hizi za ndoa za utotoni au changamoto kama hizi?
Okay. Kwanza nafikiri ni muhimu sana tufahamu takwimu zozote tunaanza kwenye ngazi ya kitaifa.
Ndio.
Na katika taifa Tanzania sasa hivi asilimia ya ndoa za utotoni ni asilimia 31. Maanake kama utawaweka wasichana ambao wana chini ya miaka 18 10 wakasimama, wasichana 3 kati ya 10 tayari wameshaolewa, wanaolewa kila mwaka kabla ya kufikisha miaka 18.
Chini ya miaka 18.
Hiyo ndio takwimu ilivyo. Lakini sasa ukienda kwenye takwimu za mikoa husika, kwa sababu tuna mikoa ambayo inaongoza. Ukienda kwa mfano mkoa wa Shinyanga ambao takwimu zilizopo za mwisho zilizotoka ndio inaonyesha inaongoza kwa asilimia 59, maana yake kati ya wasichana 10, 6 Shinyanga wanaolewa kabla ya miaka 18. Alafu unafuata mikoa kama Tabora ambayo ina haitofautiani sana, wote wanacheza kwenye 50-50 hapo. Unaenda mkoa kama wa Mara, inafuata Manyara, alafu Dodoma. Zote hizi ziko kwenye 50, 55, 54. Kwa hiyo kwa maana ya tatizo, kwa kweli mikoa hii hasa ya ukanda ambao tunakuta kuna tamaduni zimejikita, lakini zaidi pia kuna masuala ya niseme ufugaji, mila kama ukeketaji, yana mahusiano makubwa sana na ndoa za utotoni.
Kwa hiyo mila ni shida kubwa, ni chanzo
Wow, yani
Kabisa.
kikubwa sana.
Kwa kweli.
na huu ufugaji kwamba unajua kuwa na nitoe mfano wa ng'ombe.
Ndio.
Ng'ombe wengi ni kama currency inatembea hapo, ni kama pesa, thamani inazunguka. Kwa hiyo kila sehemu kuna njia ya kuconvert hiyo currency mtu akaitumia kwa ajili ya kumpata mtoto wa kike.
Kabisa. Kabisa.
Tena kuna utafiti, kuna mwanaharakati mmoja amefanya, anaitwa Dr. Monica, alikuwa ameangalia uhusiano wa mahari kubwa na msukumo uliopo wa kuoza watoto kabla ya kutimiza miaka 18. Na ikawa imeonekana kwamba jamii nyingi ambazo mahari unakuta ng'ombe hata 20, 30 wanasagwa, binti akiwa anaozwa, au kuna kubadilishana kwa mali nyingi, basi msukumo wa watoto kutoendelezwa ni mkubwa, kwa sababu tayari hasa ukiangalia katika jamii wanazotoka, umaskini unakuwa umejikita sana. Basi inaonekana kama ni njia rahisi ya kuwaoza.
Sasa kwa mfano kuna sheria za nchi. Kabla tujaenda kwenye sheria ya ndoa moja kwa moja, kuna sheria za nchi ambazo mtoto akifika darasa la 7 na akafaulu, si ndio?
Ndiyo.
Huwa ni lazima aendeleze, si ndio kisheria?
Yes.
Sasa wao wanafanyaje ili kujaribu kuzunguka mfumo rasmi wa mtoto kupata maendeleo?
Okay. Tena hapo naomba nitoe na kisa mkasa. Tulikutana na kisa mkasa kama hicho Dodoma. Tunafanya kazi Bahi kwa muda mrefu sana pale. Sasa kulikuwa kuna watoto kama 15 hivi, wakiwemo na watoto wa kiume actually. Wamefaulu darasa 7, wanatakiwa kuenda sekondari. Wazazi baadhi walikuwa wameshachukua mahari, lakini kuna wengine walikuwa wamepelekwa mjini kufanya kazi za ndani. Alafu wale watoto wa kiume kwa kuna kama migodi karibu pale ya mawe ya nini hizi, wamepelekwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa sheria inasema of course mtoto anapofaulu ni lazima apelekwe shule. Na sasa hivi serikali imeenda hata mbali, yani mzazi utakamatwa mpaka mtoto wako ajulikane yuko wapi kama alifaulu na haonekani shuleni.
Shuleni. Safi sana.
Lakini kinachotokea sasa hivi kuna sera niseme au utaratibu ambao uko kwenye shule unaoangalia masuala ya utoro na siku 90, kwamba kama mtoto hataonekana shule siku 90 basi atakuwa amejifutisha mwenyewe shule, yani automatically.
Siku 90 ile.
Sasa tulikutana na hicho kisa Shinyanga, binti kwa sababu wazazi tayari wanataka kupokea mahari, wakamuhamisha, wakampeleka mkoa mwingine wa Tabora.
Mahari.
Akakaa mpaka zile siku zikaisha, zikapita 90, kwa automatically hayupo kwenye daftari la shule.
90.
Alivyorudi wakaendelea na zile taratibu nyingine za kumuoza.
Amejifelisha kwa kifupi.
Ehe, sasa baadaye wakati hiyo kesi inafuatiliwa na baadhi ya washirika wetu walioko Shinyanga, wazazi wakasema lakini huyu sio mwanafunzi, kwa sababu unajua pia sheria ya elimu ilibadilishwa 2016 na ikawa imesema mtu yote atakayemuoza au kumpa mimba mwanafunzi atapata adhabu ya miaka 30. Nafikiri watu
30 ndio.
30.
wengi wanaifahamu. Sasa ombwe lililoko hapo ni lipi?
Najua sana hiyo.
Maana yake ulinzi kweli upo, lakini kama utashindwa kuthibitisha huyu binti, huyu mtoto wa kike ni mwanafunzi, maanake ile sheria inakuwa haifanyi kazi,
Haina mashiko, haina mashiko.
Haina mashiko.
kwa sababu tayari sheria ya ndoa imeshasema binti akiwa na miaka 15 kwa ridhaa ya mzazi na nini, lakini miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama anaweza kuolewa.
Kuolewa.
Kwa hiyo wazazi wanatumia hiyo kama gap ya kuweza kuoza watoto.
Ni loophole wanaitumia.
Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema kwenye sheria ya elimu changamoto inakuwa hapo, hiyo sheria ya siku 90 pia.
Wakati wanatunga sheria kama hiyo, nyinyi ambao mko kwenye space ya kuhamasisha watu kujua ukweli ule ndani na kuwaokoa hawa watoto wa kike na watoto wa kiume. Natoa mfano, kwa mfano hawakuwashirikisha
Kwenye sheria kama ipi sasa?
kama hiyo ya kwa sababu moja kwa moja inahusiana na jinsi ya kumlinda mtoto. Tayari kuna taasisi na
Na wadau ambao
yani kwa hiyo hamkuongea kabla ama?
Okay, labda niseme hivi. Okay, nikizungumza kwa mfano sheria ya elimu iliyofanyiwa marekebisho 2016 na kipindi hicho Mheshimiwa Ummy Mwalimu ndo alikuwa
Yes.
waziri.
waziri. Na nafikiri tunaiona sio tu kwenye sheria, hata sheria nyingine. Kuna wakati serikali inaweza ikachukua maoni, lakini bado ni discretion yake kukubali kuchukua maoni mpaka hatua fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano sisi 2016 tayari tulikuwa tunasema tunahitaji ulinzi uwe uwe wa asilimia 360, yani mzunguko ukamilike. Kwa sababu kama tutabadilisha tu sheria ya elimu lakini bado tuna sheria ya ndoa ina mwanya, basi ni kama umefunga dirisha afu umeacha geti wazi. Unaona eh? Kwa hiyo na wakati huo nafikiri serikali ilikuwa inataka labda kuonyesha tu kwamba tuna nia, lakini labda sio mpaka pale ambapo tunataka sisi au wadau au tunaona inahitajika. Kwa hiyo sijui niseme Kiingereza, saa ingine wanasema kuna ni kucompromise, yani kwamba serikali inaona okay, we want to go all the way but maybe not all the way, so we will just tutabadilisha.
Mi na swali moja. Tunazungumzia masuala ya sheria kubadilishwa na wote tunajua kwamba ni muhimili gani ambao unahusika sana kwenye swala kama hilo.
Ndio. Yeah.
Initiative yako hii na vita yako hii dhidi ya ndoa za utotoni, bunge linalipokeaje? Like support unayopata kutoka kwenye muhimili ule ni wa kiasi gani? Kwa sababu sheria hii hadi ibadilike, nadhani kule ndio sehemu ambapo hata waziri ataona okay, you know what, tumefikia kwenye maamuzi ambayo wote tunakubaliana tuende mbele hivi.
Na hasa tukizungumzia kesi yako ile.
Yeah. Niseme tu kwanza kwa kweli baada ya hukumu ile ya mahakama ya rufaa 2019 kwenye suala hili ambalo ni letu Bobby, letu.
Mimi naomba labda ulete backstory kidogo tu kwenye hilo ili mtu ambaye anasikiliza.
Kwa watu ambao hawajui
Ehe. Okay, sawa. So mwaka 2016 kupitia Msichana Initiative tulipeleka shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania, shauri la kikatiba, tukiomba mahakama, kwa sababu katika mihimili yetu ya serikali, kwa maana una mahakama, una bunge and then una serikali, mahakama ina nafasi ya kutafsiri sheria.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi tulikuwa tunaona vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vilikuwa vinakiuka katiba.
Hivyo vipengele vikoje?
Vifungu hivi kifungu namba 13 kinazungumzia binti kuozwa au kuwa na nafasi ya kuolewa akiwa na umri kuanzia miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama. Lakini kifungu 17 kinazungumza kwamba anaweza akaolewa kuanzia miaka 15 akipata ruhusa ya wazazi, na inaweka wazazi kwa rank kabisa kwamba kwanza atatakiwa kupata ruhusa ya baba, alafu kama baba hayupo basi mama, kama mama hayupo basi walezi wake, kama hana walezi hahitaji idhini. Ndio hivyo vifungu vinavyozungumza.
Okay.
Lakini sisi tukavi-challenge katika kuzungumzia katika ile ibara inayoangalia masuala ya ubaguzi, discrimination, ndio ulikuwa msingi wetu kwamba hivi vifungu vinabagua, vinaweka umri tofauti kati ya mtoto wa kike na wa kiume,
Wa kiume.
Kiume.
kwamba wakati mtoto wa kike ni miaka 14, 15, mtoto wa kiume tunaangalia ile apparent age, age of majority, yani umri ule wa mtu mzima ambao ni miaka 18.
18.
18.
Kwa hiyo mahakama ikawa imetoa hukumu Julai 2016 kwamba hii sheria ni baguzi, lakini hii sheria pia inaendeleza ile unyanyasaji na kuendelea kuacha nyuma watoto wa kike. Kwa hiyo ikaelekeza serikali kubadilisha sheria ndani ya mwaka mmoja na kuweka umri wa miaka 18 kwa watoto wa kike na wa kiume.
Wa kiume.
Mimi hapa napenda nisisitize, haikusema tu watoto wa kike.
Kike.
Hukumu ya mahakama ilikuwa very clear kwamba tunataka kuongeza ulinzi kwa watoto, sio tu watoto wa kike.
Sawa.
Kwa hiyo ilisema umri wa miaka 18 kwa watoto wa kike na wa
Ndio. Watoto wote wa kiume.
Wa kiume.
kiume. Baadaye 2017, kama mtakuwa mnafahamu, serikali ilikata rufaa kwenye hii kesi.
Ndio.
Kwa hiyo ikaenda kwenye mahakama ya rufaa ya Tanzania ambayo ndo mahakama ya mwisho katika nchi yetu. Na mahakama ya rufaa Oktoba 2019 ikatoa uamuzi wa kukubaliana na ule uamuzi wa mahakama kuu kwamba kweli sheria ni baguzi na umri utakuwa 18, na ikaipa tena serikali mwaka mmoja kubadilisha sheria. Sasa kilichofuata hapa ndo kinaenda kujibu swali la kaka Bobby.
Bobby.
Kwa maana ya namna tunavyogawana madaraka kwenye nchi, muhimili mmoja kama huu wa mahakama ukishatoa maelekezo, manake bunge linakuwa na nafasi sasa ya kutakiwa kutunga sheria.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia 2019 hukumu ilivyotoka, tumekuwa tunaendelea kuishinikiza na kusema ni zamu ya wabunge kwamba wao sasa ni zamu yao, kwa sababu hili lipo kwao kubadilisha sheria.
Ndio.
Lakini kumekuwa kuna, sijui niseme ni kizungumkuti, kwamba hatujaona ile kasi iliyotakiwa au iliyoelekezwa kama ambavyo mahakama ilisema. Lakini niseme tuliona Novemba mwaka huu, actually sio Novemba, Februari mwaka huu mswada ulipelekwa bungeni mabadiliko ya sheria.
Okay.
Novemba, yani mwezi uliopita?
Februari
February,
Ah, sorry, February, sorry, yes.
mwaka huu kwenye bunge lile la mwezi wa pili mswada ulipelekwa, lakini ukawa umepitia kwenye kamati zile, haukufika kwenye level ya kujadiliwa kwa sababu bunge lilielekeza wizara kwamba irudi iende ikakusanye maoni, alafu yale maoni kwa jamii, yale maoni yawe ni si nisemeje kwa Kiswahili kizuri, yani wanataka kama kuwe kuna ushahidi au backup ya kutosha kwamba wananchi
Hawataki. Au wanataka kitu fulani.
wanataka mabadiliko, yani sio kama bunge inafanya yenyewe, ambayo pia ni kujikanyaga, labda tusiende huko, ridhaa, kwa sababu pia mahakama ikishatoa hukumu, utaratibu wa kisheria huwezi ukarudisha tena hukumu ya mahakama
Ridhaa tuseme.
Ndio.
ijadiliwe.
Hii ni kama ule utaratibu wa kusoma kwa ulazima. Watu wengine walikuwa wanakimbia porini, si ndio? Leo hii mtu anatamani mtoto wake asome, lakini saa zingine ili tupate mabadiliko ni lazima tufanye hatua ambayo ni ngumu, ambayo ni nje ya mazoea.
Ndio.
Sasa ni kama hivyo, wengi ambao wamechaguliwa lase wabunge wakirudi kule kwenye jimbo zao kule, ulikuwa unasemaje huko bungeni?
Nakubaliana na wewe. Yeah.
Na naona unataka kutuharibia huko.
Mimi natamani kujua kitu kimoja.
Sijui kama nimejibu swali lako, lakini maana nilikuwa nataka nimalizie tu hapo kwamba sasa bunge tunashirikiana nao vipi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo baada ya ule mswada kuwa umetoka, sasa hivi kinachoendelea, na nafikiri kama mlisikia Novemba, Mheshimiwa Kabudi alizungumza akasema kwamba serikali yenyewe inavyoona iko tayari kwenye mchakato wa kutekeleza ile hukumu. Yaani kwamba sio kwamba hawatekelezi. Lakini mimi singependa kuijibia serikali. Nafikiri hiki kipindi mimi ninavyokiona na kwa kweli mlivyo na madini, kuna siku tutawapata hapa na wenyewe watatueleza upande wao. Lakini tumekuwa tu tunashirikiana nao kwa kweli sana. Mikwamo ipo na tunatamani twende kwa haraka zaidi, na ili tumelisema wazi, hata wao wanafahamu, kwa sababu tayari mwaka ule mmoja ulishapita.
Ndio.
Na tunafahamu watoto wa kike bado kwa kweli wanaendelea kuozwa sana kwa sababu ya huu mkanganyiko.
Bobi, una namba profesa mara moja nipigie Kabudi mara moja faster. Yani
No, ameingia kwenye kikao.
mimi unajua mimi naona why kuna conflict of interest saa zingine. Kwa sababu utarudi mahali ambapo watu ambao walikupigia kura wanakuambia, kwa hiyo wewe unataka kabisa kwamba sisi tusiweze kuendeleza hii mambo kuzaa watoto wengi. Ni kama vile kuna mradi pale kidogo kwa namna moja au nyingine kwamba nipata watoto wa kike kadhaa.
Ni mradi. Mama ni kiwanda, kiwanda cha watoto wa kike ndio wanaleta ng'ombe.
Akila.
It is a vicious cycle.
Kabisa.
Lakini mimi nataka kuuliza pale, okay, serikali ilipokata rufaa ile 2000 ngapi, 17, naomba kunielewesha tu hivi grounds za serikali kukata rufaa zilikuwa ni zipi?
Yeah. 17. Zilikuwa ni zipi? Okay. Grounds zilikuwa nyingi kidogo, labda nitataja chache. Kwa mfano, ground moja wapo serikali ilikuwa inasema ndoa za utotoni ni uwezeshaji kwa watoto wa kike, yani kama affirmative action.
Huh?
Ehe, kwamba mtoto wa kike anapokuwa yupo nje ya shule, kumuoza ni namna nzuri ya kumlinda na matendo yanayoendelea akiwa tu yuko nyumbani.
Huh.
It's affirmative.
Okay.
Na nafikiri tumesikia hata mheshimiwa aliwahi kuizungumza hivyo bungeni kwamba hii ni affirmative action, ni kuendeleza watoto wanawake.
Alizungumza mara moja afa akarudia.
Akurudia tena, najua sababu kwa kweli hatukufurahishwa. Lakini pia ground ya pili ni kwamba Tanzania ina tamaduni, ina dini, ina watu wa aina mbalimbali ambao kupitia kusema hii sheria kwamba iwe na miaka 18 Itakuwa inashindwa ku accommodate hizo tamaduni na mila na desturi mbalimbali. Alafu ground nyingine ilikuwa ni kwamba sheria kama sheria ya ndoa, kwa sababu ni inaenda kuangalia au kulinda mambo ya kijamii, ni vizuri serikali ikapewa muda ikaenda ikafanya, ikazunguka, ikakusanya maoni badala ya kusema mahakama iseme kwamba umri fulani ni sahihi au sio sahihi.
Kama ya katiba.
Okay.
Ndio.
Lakini hii sheria iko toka mwaka 71.
Yeah. Ni kweli.
Sisi tumeuliza wasikilizaji wetu ambao ni wa kila aina kwamba na je, utakubali mtoto wako wewe wa kike
Angalizo, miaka 50 mwaka 71 ni miaka 50 iliyopita.
71 iliyopita.
50, 50 years. Kwa hiyo hii kusanya maoni inavyofanya sensa serikali kila baada ya miaka 10 kwa wastani, si ndio? Kwenye uchaguzi ambao unazungumza jimbo, wabunge ambao wanazunguka sehemu zote. Wewe unaonaje future hii decision? Yani unahisi kwamba tutatoboa?
Mimi niseme tu kwamba siku zote unapotaka mabadiliko ya kitu chochote, kwanza lazima uwe na imani kwamba hata kama itachukua muda, hatuwezi tukakata tamaa. Sisi tupo leo tumepata uzima, tutaendelea kupigania kwamba watoto wapate ulinzi, sio tu wa kike wote. Na kama ikitokea, basi haitatokea katika muda wetu ambao tuna uzima. Watazaliwa kina Rebecca wengine, wataendeleza, kwa sababu hata sisi tumechukua kutoka kwa kina bibi zetu, wakina Abdalla, wakina nani, Bibi Titi walishaanzisha hizi movement zamani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa sababu tunaamini ni sahihi na ndoa kwa wakati wetu. Kama haitatokea basi wengine wataendeleza, lakini mimi naamini kabisa hasa kwa kipindi ambacho tupo, na umezungumza vizuri 1971, labda nikukumbushe tu tume ya Nyalali ilipokuwa inapita kuangalia baadhi ya sheria ambazo ni kandamizi na kinzani. Tunazungumza miaka ya 90. Moja ya sheria ambayo tayari ilikuwa imeshazungumzwa na kuonekana kwamba ni sheria kandamizi. Maanake wakati tume inapopita sio maoni yake, ni tume inaenda inafanya consultation na wananchi. Sheria ya ndoa, vifungu hivi tayari vilionekana ni vifungu ambavyo vinabidi vibadilishwe. Tunazungumza miaka ya 90. Kwa hiyo niseme tu kwamba inawezekana imechukua muda, lakini mimi naamini hapa tulipofika, lakini zaidi tukiendelea kushirikiana na wananchi kuonesha kwa kweli kubadilisha hii sheria sio tu kuhusu kulinda watoto wa kike, lakini zaidi ni kuhusu mustakabali wa taifa letu. Kwa sababu kama tutakuwa tuna watoto wa kike wengi wanabaki nyuma, wanaozwa watoto, manake nao wanapata watoto, wanapata watoto wenzao.
Ndio.
Tunarudi tena kwenye mzunguko wa ukatili, kwa sababu nikwambie watoto wengi wanaoozwa katika umri mdogo hawaolewi na watoto wenzao.
Ndio.
Wanaolewa mke wa tatu, wanaolewa mke wa pili, au hata kama ni mke wa kwanza, huyo mtu utakuta na miaka 35, miaka 40. Wanaolewa na watu wazima sana. Kwa hiyo hata ile nguvu ya maamuzi ya kujisimamia, kwanza mtoto wa miaka 15 yeye mwenyewe kujisimamia
Ni ngumu.
Kazi.
ni ngumu. Kwa hiyo tayari tunarudisha tena ule mzunguko wa masuala ya ukatili.
Nini nafasi ya mwanaume? Nafasi ya mwanaume, pole. Itakuwa wale watu wanatuma vitu. Nafasi ya mwanaume, maana kwenye uamuzi ndani ya mahusiano kama haya yapo, ndani ya maamuzi ya hata ya bunge, ingawa wanawake wapo ndio, lakini wanaume ndio wako wengi zaidi na wao ni wazazi vile vile, si ndio? Tuna nafasi gani sisi kwenye kusaidia kubadilisha mambo?
Kwa kweli niseme tu wanaume hasa katika namna ambavyo mila na desturi zetu bado tuko katika mfumo dume, wana nafasi kubwa sana. Wana nafasi kubwa sana ya kuendeleza ndoa za utotoni, lakini mimi naamini pia wana nafasi kubwa sana ya kutokomeza wakiamua. Kwa sababu kwenye tamaduni zetu ndoa inajadiliwa sebleni na wajomba na baba, mahari inapangwa, atakuja shangazi naye ni upande wa baba, sawa eh? Lakini zaidi pia ikija kwenye masuala ya future ya watoto, mtoto gani atafanya nini, Mara nyingi mama anaitwa kushauri, lakini baba wanakuwa tayari ameshaamua kitu gani kifanyike. Kwa mimi naona wanaume kwa ujumla wao wana nafasi kubwa sana. Na mimi niwaombe tu kupitia kipindi hiki cha Supa Breakfast kwamba wanaume wa Tanzania kwa kweli tuamue sasa, kwa sababu sisi tukiamua kuto kuoa watoto wadogo, jamani wataolewa na nani? Maanake tutakuwa tumeshamaliza tatizo. Lakini kama sisi tutaamua kwamba tunapenda kuoa watoto walio chini ya umri, tatizo litafanyaje? Litaendelea. Kwa mimi niseme tu hata sisi kwenye hizi initiatives zetu tunaendelea kujikumbusha kwamba katika yote tunayofanya hatuwezi kuacha wanaume, hatuwezi kuacha mtoto wa kiume nje. Kwa sababu mtoto wa kiume pale tu nyumbani anapolelewa, kama tayari yeye anajiona kwamba ana nafasi zaidi kuliko mwenzake wa kike, hawezi kuona ajabu kwamba yeye anaenda shule mwenzake anabaki nyumbani.
Mtu wa kike.
Lakini kama akishaanza sasa kuona hiyo sio sahihi, yeye tayari atakuwa ni agent wa mabadiliko wa kwanza.
Kuna mifano mingi sana ambayo mtoto wa kike amekuja kuokoa familia, amepata nafasi ya kusoma, amejiendeleza na anakumbuka nyumbani. Na niseme tu kwamba unakwambia kuna usemi unakwambia bullied anakuwa bully baadaye, aliyenyanyasika baadaye anakuwa
Saji.
mnyanyasaji.
Mnyanyasaji.
Ni rahisi kwa sababu gani? Yeye ameumia. Yeye pengine alikuwa na ndoto zake, anataka aende kwa wenzake, hata nafasi ya kucheza hajapata. Leo hii unampeleka anakuwa mtu mzima ghafla from nowhere, maisha yake ni kama vile ameona yale yanaenda.
Ndio.
Anaanza kuna uchungu ambao anayo pale, unasikia mtu anamchuia, anamfanya nini mtoto wake? Hivi vitendo vya kikatili kile. Kumbe kule ndani kuna kitu alifanyiwa kimebaki kama doa, kama kidonda.
Ndio chanzo cha yeye kuwa alivyo.
Na ni mara nyingi kwa sababu hatuoni pia ndoa za utotoni zinaleta athari kwenye afya ya akili pia. Ile ni trauma kabisa. Ukikutana na binti ambaye amepitia kuozwa akiwa mdogo, yani ni mtu kabisa anakuwa na tatizo la kisaikolojia.
Kapiga simu mmoja hapa tumezungumza naye. Unajua unazungumza na mtu kwenye simu humuoni, lakini unasikia uchungu kwenye sauti yake.
Ndio.
Na anasema kabisa, jamani mimi hapa ninaumia hata nikizungumzia.
Ndio.
You can hear it in her voice.
Sasa mtu kama huyo, na hasa tukiangalia pia jamii zetu bado tunajaribu kuelewa dhana ya afya ya akili, kwa sababu hatupati namna ya kupona. Namna yake ya kupona anaitolea kwa mtoto, anaitolea kwa mtu mwingine. Unajua, anakuta anapiga sana, anafanyeje hivyo. Lakini pia kuna takwimu kabisa zipo zinazoonyesha uhusiano uliopo kati ya mama ambaye hajapata nafasi ya kusoma sana na namna ambavyo anawekeza kwa watoto wake.
Kama ni kimbilio, mtu anasikiliza sasa hivi, hajui la kufanya, anaona kwamba sina jinsi ya kufanya, natamani niende, sina hela ya kujitorosha, anapiga namba gani labda ili apate msaada?
Sawa, namba ya kupiga ni namba 116 ambayo ni namba ya msaada kwa wahanga wote wa masuala ya ukatili hasa kwa watoto na masuala ya ndoa za utotoni.
Ni bure.
Ni bure kabisa, ni bure. Ukipiga utapata msaada.
Haya, kama umesikia hiyo ndio nambari ya kupiga. Kama unamfahamu muhanga wa hili janga, kamwambie. Tafuta simu, piga nambari 116. Huyo alikuwa ni Rebecca Gyumi, mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative.
Asante sana Rebecca. Ukigeuza hiyo namba upside down inakuwa 911. Very interesting.
Asante sana Rebecca, na kila laheri katika kazi unazozifanya.
Nashukuru sana, asante.
Mungu abariki kazi yako na timu yako nzima.
Asante sana jamani.
Tuombe bunge letu jamani lifanye mchakato uende haraka.
Bunge amkeni, naona sasa hivi mko wengi sana, alafu wengi chama kimoja.
Yes.
Lakini sasa naomba tafadhali, yani pigeni kazi, kitu kiishe.
Au tukalie kwa mama.
Mama naye wa muhimu.
Umeona eh? Jamani, hivi sasa ni saa 4 kasoro dakika 2.
Mama.
Hii ilikuwa ni Super Breakfast.
Mama.
Mama, this is Super Breakfast.
Mama.
Tukutane kesho muda na wasaa kama leo. Asante sana kwa wale wote ambao wamechangia kwa njia ya simu, message na kusikiliza wageni wetu waliokuja. Tomorrow, mimi naitwa Bobby Mongi.
Evans Bukuku.